This is illegal work.
Equalizer.
Ah.
Baby, nenda kaoge.
Subiri nusu saa, subiri nusu saa, subiri nusu saa.
Eh? Chakula vipi? Sawa, tusubiri nusu saa.
Yo, pindi langu pendwa linaruka mida hii, stori za wasanii na habari za kijamii. Ha, si unajuaga niko busy, saa itakuwaje nsipocheki show busy. Twende za mjini show busy, burudani manini nini show busy. Fulani kasemaje show busy. Sasa nakosaje hivi hivi? Subiri nusu saa, subiri nusu saa, subiri nusu saa.
Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
Bwana mtazamaji wa Showbiz, kama kawaida Jumatano ni nyumbani kwa watu, lakini leo tuna utofauti kidogo. Hapo unaponiona ni hospitali, na dhumuni hasa la kuja hapa nimekuja kumuona Gigi Money kwa taarifa ambazo ziko rasmi kabisa, na kama umeona kwenye mtandao wako wa kijamii, Gigi Money bwana amefanya surgery, yani kwa njia rahisi, yani kuna vitu amebadilisha katika mwili wake. Bado sijafahamu amebadilisha nini, inawezekana ameongeza shepu, inawezekana ameongeza makalio, lakini pia inawezekana kuna vingine ambavyo yeye anaviona vilikuwa vina umuhimu wa kubadilishwa. Niko hapa na kubwa zaidi, nimempigia simu, anafahamu kama nakuja, lakini hajui kama nakuja na kamera. So far chochote ambacho kitaenda kutokea tutakiona ndani. Mimi naitwa Saleh Classic, the Wonder Kid behind the camera. Hivi wapi? Ni huko. Odi. Odi. Vipi kaka?
Fresh unakuaje?
Kama kaa vipi?
Uko poa tu.
Anaitwa Saleh.
Mm.
Niliwasiliana na Gigi akaniambia yuko hapa, nikawa nakuja kumuona.
Mm. Ndio.
Sijui yupo.
Si sasa hivi muda haturuhusu mtu kuonana na mgonjwa kwa muda huu. Especially kama hivyo masuala ya kamera alafu chingine, yaani mimi mwenyewe sikupewa taarifa hiyo kwamba kuna mtu atakuja muda fulani kwa lengo la kitu fulani.
Anajua nimempa taarifa kama nakuja. Wakati hata niko njiani natoka, ameniambia kwamba sasa hivi wagonjwa hawaruhusiwi kuangaliwa usiku, lakini ameniambia nije.
Mm. Ndio.
Nikifika hata nimpigie simu. Ngoja nimpigie simu.
Sawa.
Anaendeleaje lakini?
Ashukuru Mungu maendeleo yake yako poa.
Okay. Nilikuwa nimemfanyia lini?
Yule kafanya, hebu kwanza wasiliana naye kwanza yeye mwenyewe. Atakaporidhia mwenyewe ndio mimi mwenyewe nitaweza nikatoa taarifa, kwa sababu naweza nikatoa taarifa kumbe mwenyewe atakuwa hatoridhia. Ikawa kama nimetoa siri zake mwenyewe mhusika.
Okay. Hamna shida. Kwani yuko mwenyewe au yuko na mtu ndani?
Kule yuko kuna mtu yuko naye.
Okay. Halo.
Salehe.
Gigi vipi?
Mm.
Halo.
Mm. Bepo.
Niko hapa reception nimefika, lakini daktari akaniambia hawaruhusu sasa hivi kuangalia mgonjwa.
Salehe, nataka kuniangalia tu.
Nimekuja kuangalia, si nimekwambia nilikuwa ofisini nimechelewa kutoka. Muda huu ndo napata nafasi. Au ungeongea naye daktari? Ongea naye.
Niongee dokta gani? Dokta aje? Aje.
Mimi hapa aje hapa. Sister.
Mlete huku.
Nije naye.
Yuko mwenyewe.
Yuko ila shida inakuja, changamoto ipo na kamera. Sijui mwenyewe ile swala utaelewa vipi.
Ah, Salehe.
Gigi. Halo.
Kamera. Salehe, mimi sikutaka mtu anione. Njoo kwanza tuongee.
Sawa basi nakuja tunaongea. Nilikuwa nimetoka kushoot, yani kamera niko nayo kwa sababu nimetoka kushoot.
Subiri kwanza.
Ah, njoo aje waruhusu.
Sasa kule inabidi uvae kofia kama hizi. Subiri kwanza nikakuchukulia.
Ameruhusu lakini umemsikia?
Kama ndio maana nimekwambia subiri nikachukue kofia.
Oh.
Ila kwa sasa hivi usiku haturuhusu sana. Kwa hiyo jitahidi hata unavokaa twende na muda.
Oh.
Sababu itafika muda itabidi naye apumzike, kuna dawa ambazo itabidi endelee nazo.
Hamna shida. Nataka tu kumuona.
Kosa. Ah, sawa. Twende.
Tayari?
Yeah.
Kwa hiyo hapa ofisini nani hospitalini kwa ajili ya surgery tu.
Hapa sasa ni katika masuala ya surgery, plastic surgery.
Ni mpo muda mrefu sana au ndio imeanza siku za karibuni?
Hamna, tuna takriban ni muda, tuna muda.
Okay.
Subiri. Subiri kidogo samahani. Madam. Samahani, ni waruhusu waingie.
Ingia nalo walivyonikia.
Niweke drip.
Ya wapi?
Female observation room.
Ah, sawa.
Showbiz.
Asante.
Sio na blame kuona
Hey, Larry. Poa vipi? Poa. Gigi.
mshale.
Mambo?
Oh.
Uko poa? Unaendeleaje?
Sare.
Mm.
Ungekuwa mimi ungeendeleaje?
Unajua Gigi, mpaka ndo nimefika hapa ndo nimeamini.
Mimi
Nimeona umeposti nikajua labda masiara.
Masiala ya
Ikiwa ulichokiandika.
surgery.
Mm.
Yaani mwenyewe sina nikakuita na kamera.
Hii afu kama inavuta damu au ndio inavyokuwaga?
Nimetoka kuwekewa nini drip pale, nasikia kulewa.
Okay.
Nasikia vibaya.
Kwa hiyo umeshafanyiwa tayari?
Sare, mimi vitu vyangu nataka viende ki-exclusive, nataka kuviachia.
Hamna, mimi si familia bwana.
Najua.
Mm.
Naumia, nataka nini?
Nimekuja tu kukuangalia.
Unaniona.
Nakuona. Kwa hiyo unaendeleaje sasa hivi?
Sale, uzuri unazulisha.
Okay.
Jua tu ukitaka kitu kizuri utazulika.
Umefanya surgery ya wapi na?
Utaona kitu kwa ushahidi. Mambo ya
Gigi. Hivi ulifikiria ni muda gani umefikiria mpaka ukafanya?
yaani kufikiria.
Mm?
Fikiria. Kufikiria nini?
Kufikiria kufanya hiyo surgery.
I mean, nimefikiria muda mrefu ila maamuzi.
Okay.
Maamuzi kufanya sio kitu rahisi.
Kwa hiyo imetumia muda gani, yani siku ngapi kufanyia hiyo surgery ambayo umeifanya mpaka sasa hivi?
Sasa nashindwa kuongea, nimeanza tumbo.
Si ubadilike labda nani?
Nifanyaje?
Kulala labda kulala hivi tumbo juu.
Wapi? Miezi mitatu ni hivi.
Miezi mitatu.
Ya
Umefanya ya wapi kwani?
bibi yao.
Hmm?
Bibi yao.
Bibel ndio hii ndio inakuwaje? Shape. Okay. Umeongeza tu ni shape na kitu gani kingine? Shape yote kwa jumla na makalio. Okay.
Jamani, tumbo linakaza.
Mm. Lari anakula kule.
Lale.
Anakulaga kule.
Lale.
Mchana tunakula.
Njoo. Njoo lale wangu.
Nini?
Nabidi nipige magoti.
Unanyanyuka.
Usifunue, nataka kuniangalia nani yangu.
Mm. Eh.
Oh mama.
Hivyo drip kasha kwenye sasa alikuwa kuwekea.
Nani nikie drip tu nyingine ile.
Hiyo drip nyingine unamwekea sasa hivi.
Aya, naenda kuchukua.
Haya, naomba. Lele, maliza uende bana.
Hamna. Gigi, naomba niangalie kidogo tu. Mm.
Nakuona
Mm.
Uangalie nini?
Yaani
Wewe tu vimeinuka.
Sasa leo utaharibu mambo
Wewe.
kwani ni una muda namna gani sasa hivi?
ya dada yako.
Sikia tatu.
Siku ya nne, siku ya nne tu.
Ya nne.
Ah.
Ale.
Lala ndo maisha yangu. Kulala kupiga magoti.
Hii wakati unafanya maybe kwani watu hujui tunaamini surgery zinafanyika tu nje ya Tanzania. Yaani watu wanaamini hivyo.
Hapana. Kwenda kusafiri, afu mimi ni muoga. Sare classic leo.
Kwa nini hujaenda nje labda umefanyia hapa?
Gharama za usafiri and watu wangu wa karibu.
Okay.
Kama sasa hivi unajua mamangu anajua mtu mzima. Kusema kana akupeleke chuoni. Niko na kazi yangu and bosi wangu yuko Dar, vitu kama yuko Dar ungenipata.
Kweli.
Pia nimeshukuru mimi nikisaja kwa tamani lakini ekaeka. Nauma lakini unapendeza.
Wakati unafanywa surgery ulikuwa unahisi kabisa, yani watu wanapokufanyia.
Usikii chochote. Ingekuwa unasikia ndugu yangu tusingefanya. Yaani inauma and kama wangeacha yale maumivu ya face, mtu angekuwa anakufa.
Yeah.
Unakuwa na njia mbadala ya kufanya usisikie maumivu.
Kwa hiyo wakati unafanyiwa ni nini? Ulipigwa ganzi ama ulifanyaje
Kafanyiwa nini?
surgery?
Ganzi ni lazima. Lakini mimi kiukweli ninachojua tu nimeiamini hospitali. Sababu ukisema ninajua unesi Salehe.
Yaani ulikuja hapa lini? Yaani ulikuja hapa lini na surgery yako ilitumia muda gani mpaka kukamilika?
Nimekuja Jumapili.
Jumapili.
Sijaifanya Jumatatu. Unaona?
Leo Jumanne. Una nanili ulivyoambiwa labda nimetumia masaa mangapi mpaka kumalizika?
Just 2 hours.
2 hours.
Masaa mawili tu nilikuwa tayari nishamaliza. Hivi aje? Aje. Hivi surgery nilitumia masaa mangapi?
Ile
Theater.
kama lisali moja na nusu. Yeah. Sababu nafikiri ni nachukua muda kidogo.
Hivi hiyo wakati mnafanyia surgery ni mlimpiga ganzi ama mlitumia nini?
Ongeni na dokta kwa
Mlitumia,
Anapigwa general kabisa, general anesthesia kwa lengo la unamlaza mwili wote.
kwa hiyo kama alizima.
Kwa hiyo sasa alizima.
kama
Na watu wanani wangapi? Madaktari wangapi wamemfanyia hiyo surgery?
Kule madaktari wanakuwa ni watatu ambao wanakuwa wanahusika. Ila baadhi yao kunakuwa na nurse wengine ambao wanakuwa wanasaidia kwa assist vitu.
Okay. Na labda before ya kufanya surgery ni kuna masharti ama kuna vitu anatakiwa avifanye kabla ya kuingia kwenye operation?
Masharti yanakuwepo.
Ni nini na nini?
Cha kwanza kabla kufanya surgery, mara nyingi mtu lazima apimwe. Ambapo moja ya kipimo inakuwa ni kama mtu ni mjamzito, haruhusiwi kufanya.
Okay.
Kama mtu ana shida ya sukari, lazima tujue sukari yake ni ngapi, katika level gani, maana sukari napo ina level zake.
Okay.
Hapo chingine anakuwa anapiga ultrasound. Kisha piga ultrasound, majibu atakapokuja, kunakuwa na vipimo vingi sana.
Yeah.
Baada ya hapo kama majibu akisharidhisha ndo anafanya. Na hapo hapo yeye mwenyewe anakuwa anashauriwa aina ya vyakula vya gani vya kutumia kulingana na aina ya surgery anataka kufanya.
Okay. Kwa hiyo mwangalie
Hiyo hali ya maumivu ni inaenda inakuwa inapungua tu kila siku.
inapungua.
Sababu sasa hivi tushatoka kumwekea baadhi ya drip.
Kwa hiyo hapo natakiwa kae baada ya muda gani ndo anaweza akaruhusiwa kurudi nyumbani?
Swala la kurudi nyumbani si hapa almost huwa tuna swala la kurudi nyumbani baada ya siku moja, baada ya massage, baada ya procedure. Kwa mfano kama leo anafanya procedure, maangalizi ni kesho. Kama kesho akiwa anaendelea vizuri anakuwa anaruhusiwa. Sababu swala la procedure hiyo sio ugonjwa. Kwa hiyo lakini
mambo ya kujitakia.
endapo kama mtu atataka yeye mwenyewe kukaa kujisikilizia kuona maendeleo yake, pia anakuwa anaruhusiwa.
Sawa. Labda ukishafanya surgery,
Ndio.
yani kuna vitu labda vitabadilika kwa Gigi, maybe labda kuna kitu fulani usifanye, kitu fulani usifanye, ama labda sasa hivi wewe unafanya kitu hiki kwa ajili yako inaenda sawa.
Kuna vitu lazima anakuwa azingatie. Sana sana tunamshauri sana mtu katika upande wa kukaa. Haruhusiwi kukaa.
Haruhusiwi kukaa.
Ndani ya wiki 2 mpaka wiki 3 kulingana na maendeleo yake.
Okay. Na kulala ndo alale hivi alivyolala.
Kulala hivyo, umechoka kulala unapiga magoti, unasimama. Lakini swala la kukaa haturuhusu.
Mwenyewe nimemuuliza akanielekeza tu sijui hivi. Yaani huyu kafanya surgery ya nini? Yaani surgery ambayo ameifanya. Kanambia tu sijui hivi, kanifanyia hivi.
Unaweza
Ni surgery ya nini?
Alivyokuelekeza yeye na imani ndio hivyo hivyo sababu
Ni ya kutengeneza shape. Na nini kingine?
amna hiyo tu.
Okay. Lakini hii mbona wewe ulikuwa na shape tu nzuri? Umetaka kuongeza nini?
waeleze maana 360 aje. Mimi sina nguvu.
Unajua ni vipi? Hiyo nayo alifanya. Sababu na yeye anashindwa kuelezea kwa sababu sijui mwanzo yeye mwenyewe alijielezeaje. Sijui kitu gani ambacho alificha, kitu gani hakuficha.
Nimemwambia amefanya BBL.
Kafanya BBL na lipo 360.
Na hiyo gharama yake inakuwa kama ni shilingi ngapi?
Kwa upande gani kwa kweli sijajua.
Gigi, gharama ni shilingi ngapi?
Inafika milioni.
Milioni 20. Sikiwanje hicho Gigi. Hivi dokta, kuna watu wanasema kwamba hizi surgery ni inakuwa kama ukishafanya mara moja unakuwa kila muda zikienda unawishi kufanya hapa, mara kupunguza mkono, kuongeza hiki. Ni kweli?
Hapana. Ila hiyo sana sana mtu anapofanya surgery kama hivyo, kwa kipindi cha mwanzo tunakuwa tunamshauri mtu ale sana. Ila baada ya hapo ndani ya mwezi mmoja tunakuwa tunaanza kumshauri atumie diet.
Okay.
Na mtu anayefanya surgery ni vizuri zaidi. Kwa sababu kama anafanya diet vizuri, anafanya mazoezi, hata ile kama alikuwa na kitambi labda, kusema mwili wake kurudi kama wa mwanzo inakuwa ni process ya muda sana. Endapo kama atakuwa azingatii diet. Lakini kama anazingatia diet inakuwa haina haja tena kufanya.
Okay.
Na uzuri wa hiyo pia haina madhara.
Na mfano hapo baada ya wiki mbili zikishaisha kwa Gigi, kuna baadhi ya watu wanasema, sijajua kama ni kweli, kwamba ni lazima awe anafanyiwa massage kila siku na kwenda mazoezi, kwa sababu kuna vitu ndani kama hutofanya hivyo vinaweza vikaleta hali kubadilika.
Ndio.
Ni kweli?
Hiyo swala la massage inakuwa so kila siku. Ila kama sisi hapa tunatoa massage kwa muda siku 10. Kwa lengo la kuweka mwili sawa, lakini baada ya hapo sana sana tunamshauri mtu tu mazoezi na diet. Swala la massage kama yeye mwenyewe tu akitaka bwana anahisi kama kitu hiki kipo sawa. Sababu massage kuna aina mbili, kuna ile massage ya tiba na kuna ile massage nyingine kama ni starehe. Mtu tu labda katoka kazini anahisi uchovu, anaweza kapitia sehemu akafanya massage.
Okay.
Ila kwa upande wa massage ya tiba mara nyingi tunakuwa tunachukua siku 10.
Showbiz.
Hivi Gigi, wakati unakuja kufanya kuna watu ambao umewashirikisha, nani anajua kama unakuja kufanya surgery?
Naomba maji. Nimshirikishe sana mama yangu, Mungu. Kama unamuona Rali. Actually Rali ni mtu ambaye alikuwa anatamani nifanye muda mrefu.
Wewe ndio umemshauri wenzio.
Hapana.
Kwa kumbe Gigi ulikuwa ukionaga ile
Mimi
mishepu ya watu ilikuwa kumbe ilikuwa inakuchanganya. Mishepu ilikuwa inakuvuruga kumbe.
alikuwa nivuruga.
Ila.
Nishakuwa na shida.
Afu kweli, yes, kweli.
Ngoja msabunie.
Aya.
Kweli ulikuwaga na shape, yani kipindi hicho ndo Gigi tunakufahamu, tunakujua. Yes, kweli umenikumbusha.
Unakuja? Nilikuwa na shape lakini sasa kuna muda maisha yanaenda na trending. Kuna miaka nilikuwa video vixen. Kwa hata
Taratibu taratibu. Pole pole. Nataka kushuka chini?
haya tupige na goti ninywe maji.
Okay.
Kwa utaliona shepu yangu huyo.
Ngoja tuifungue.
Kwa lazima tuione kidogo. Kwa ni lazima wakula apige goti hivi. Na sasa Gigi, si ukipona si kutakuwa kuna malama, kuna au
No, kidogo kwanza. Inategemea na hospitali uliochagua na ulichofanyiwa. Mimi sijaweka kitu chochote ambacho kimetoka kwa mtu yoyote. Kila kitu kilikuwa kwenye mwili wangu kilikuwa kwenye mwili wangu.
Yani kwenye
Yaani mimi nimefanya 360, si ndio? Na naumia.
Sawa tu, umetoa nini? Yani umetoa nini umeweka wapi?
Nimetoa mafuta kwenye tumbo.
Na mgongoni.
Sasa mafuta yametolewa kwa njia gani?
Kila kitu kitafika muda utaona. Ni reality show.
Kwa hiyo vitu vyote kwenye reality show vitakuwepo.
Itakuwa vyote mpaka naingia hospitali, nafanyiwa counseling, naelekezwa, napokea, madaktari kutoka yote utaona. Sijafanya pia ni daktari mmoja tu. Na nani ule mwana?
Street.
Jina siwezi. Ndio script doktora. Doktora. Kuna wabati kwa kuna madaktari ndani na nje wanahusika na wame pia. Sasa sio kitu kibaya. Ni swala tu la kama unapenda uzuri, kuvumilia maumivu kama hivi, kwa sababu hapa hata ukijikata sasa hivi bado utakiponesha kidonda.
Yeah.
Sasa mimi naponesha kidonda ambacho nimekitafuta na sitaki kwenda gym.
Ish.
Kuongea kwa nguvu.
Sasa Gigi, kuna baadhi ya wengine wakifanya surgery hawapendi kutangaza wala kwa watu kujua. Lakini wewe tokea umekuja uliposti Instagram, ingawa watu wengine wakawa hawaamini, wakadhani ni masiara. Kwa nini wewe umekuwa kama umeiweka open sana, yani watu kujua kama umefanya surgery?
Sababu nataka kufanya na watu wananijua. Sasa unawadanganya watu, wanajidanganya mwenyewe. Unajitoa tu akili na kwa chizi. Eti lali. Mimi ndo nilivyozaliwa. Mimi sio Mungu bana. Nimefanya
Na Gigi inaonekana mgonjwa anatakiwa ale sana nini wa surgery? Maana biskuti, visheti, juisi.
ya
Kuna na samaki.
maliza, mbona nikagua, nenda bwana.
Gigi na samaki tena.
Mbebe. Mimi nitafuta nini kule?
Jamani.
Wale mchezo anaupenda kumbe huo.
Wewe Sale anapenda
Hii ubwabwa, maharage.
Kula.
Na hivi ni vinini?
chocolate,
Kuku huyu.
kuku, samaki.
Sahani sasa hamna.
Tumbo langu limekuwa dogo sana, siwezi kula muda wote hivi.
Ko
Vyombo vimeenda sababu hata wewe mwenyewe alikuwa anakula tu sana.
Vyombo vilirudishwa jikoni.
Nakula tu samaki kidogo.
Kwa hiyo shida.
Ko ndo mbona anatakiwa ale sana? Anatakiwa ale sana.
Hiyo inakuwa hiyo ni samaki na protein, kwa inakuwa inasaidia katika upande wa healing.
Naomba simu maji.
Inasaidia katika upande wa healing uponaji. Kwa sana sana mwanzo huwa mtu alikuwa tunamshauri sana watumie vyakula vya protein.
Mami,
Samaki,
Ni nini
mami,
nyama.
Esther?
nipikieni kuku.
Juisi hivi.
Sasa si bora kama ndio hivyo sahizi tutafute kitimoto, eh?
Na si vitamin na
Ndio kitimoto.
Ngoja kuna tekti moto.
Tomato.
Kwa hiyo kama kesho tufanye maandalizi mapema. Unajua Bonge alikuwa na kuku wazuri na sikukuu ya juzi, eh? Kwa hiyo mimi sikununua tena, wengi waliisha wale.
Ma ngoja nakupigia moja, amekuja ndani malizane naye hapa. Aya.
Sasa hii mbona umekula kidogo samaki?
Na nimemwagiza kwa mbwembwe, nataka kuku.
Ataharibika bure huyu. Sasa hivi asubuhi.
Sale, samaki unaweza nenda kupumzika, naumia. Yaani unavyonibongelesha kwenye TV sasa hivi International TV.
Kwa hiyo Gigi uchoki kulala hivi. Alafu ndio wakati umepost ile video umeandika kwamba unataka kujua kwa nini nimeacha pombe. Uliambiwa uache pombe.
Ya, ukiwa unaenda kufanya surgery vitu vya moshi havihitajiki, pombe na nini,
pombe, sigara.
pombe, sigara, anything like ambacho kinaweza kupelekea damu yako ikaleta shida kwenye pressure. Kama una pressure pia inabidi wakupime. You need a check up. Vidonda vya tumbo kama ini haija. Unajua pombe inaweza kuua figo, eh?
Kwa muda gani ulikaa hujanywa pombe mpaka kuja kufanya surgery?
Mwezi na siku 10,
Mwezi mzima. Na hapa baada ya kumaliza kupona anatakiwa akae muda gani ndo aendelee kunywa pombe?
miezi 6.
Ndani ya miezi.
Miezi. Miezi ngapi?
Miezi hata miwili inafanya vizuri.
Di.
Mbona aliniambia 6 ule? Ataka niache mazima.
Sita utaweza kweli? Tuna mwezi wa ngapi?
Nitajua.
Wa 9, wa 10, kuna moja kwa wa kwanza, wa pili. Mwakani.
Nitafanya hivi, sikia,
Utaweza, si bora tuache kabisa.
nitakunywa 12 alafu nitalipiza miezi ya mbele. Si ndio? Au nitaharibu. Wanasema sijui ukinywa pombe unaharibu, sasa sitaki.
Ufanye kitu kama hiki cha gharama, afu baadaye pombe 2000
Samaki hata simmalizi nitaondoka naye.
kula pombe basi naondoka bana.
Subiri. Gigi, unajua kuna kitu hapo umekizungumza.
Leo sio mpole naumwa.
Kuna kitu hapo umekizungumza, umesema kwamba hata mtu anaweza akadondoka, akapata kidonda na akashonwa, ni kama tu kufanya surgery, lakini watu wanachukulia ni kitu kikubwa sana.
Okay, ngoja nikwambie. Kuna watu kila siku wengine mpaka wanaomba michango. Surgery ni swala tu la kurekebisha afya yako. Mimi sidhani kama ni kitu kibaya. Hata mimi inawezekana nilikuwa sina elimu kubwa mwanzo. Sasa hivi surgery sichukulii tena kwenye hali ya ushamba. Surgery kwanza ni inauma kama mtu anavyoumia na vyuma gym. Surgery pia inachukua muda wako na utaiheshimu, kwa sababu kama umetoka kwenye operation kama hivi na unaenda kuikalia, that means una destroy whatever you create, ndio? Sasa surgery haina tofauti na mtu ananyanyua chuma. Mimi siwezi gym labda, au nimekunywa sana dawa za unene muda mrefu ya na nikapungua kupitiliza, let's say that, lakini nahitaji makalio, unaelewa? Ukiangalia labda kuna mimi mafuta pia sikuwa nayo, akanipa option ya kuweka inahitaji ile lale zile za kuweka kabla kama sio mafuta nini, fillers.
Nini?
Fillers. Sasa fillers ni kitu ambacho sasa ni kitu kingine kinawekwa kwenye mwili. Mimi nikamwambia naumia mgongo, nikamwambia mimi sitaki, kwa akanipa option ya kutoa mafuta mgongoni. Pia mafuta nimepata kilo lita 2. Kwa hiyo nimefanya tu tuseme tu nimetoa mafuta kwenye mgongo na kiuno, then nothing else.
Wewe unatoa kwa kutumia sindano ama nini?
Utaona muda ukifika, utaona.
Na lali unalala hapa?
Na kama kuna mtu
Unalala hapa? Unakuwa unalala naye au?
Lali nampishaga hapa juu, mi usiku siwezi kulala, nashuka chini, yaani nakaaga kaaga mpaka asubuhi au usiku sana.
Naamka saa 8 saa 9 naamka. Tunapishana tu godoro.
Nani godoro, kwa godoro analala nani pale?
Lile langu huyu hapa panauma, lazima nijinyooshe
Juu. Alafu hii baridi na hii AC na hivyo vinani havisumbui kuma.
na kuonyesha Yesu kama nimevaa garment.
Halafu kuoga sasa unaoga?
Naogeshwa na manesi, anaweza kaniogesha Dokta Haji, akaniogesha nesi wa kike.
Yaani inamaanisha kwamba alivyoanza kufanya surgery ile siku ya kwanza mpaka ya pili unaruhusiwa kuoga.
Kuoga unaruhusiwa. Kwa ile siku ya kwanza pale unaruhusiwa kuoga.
Siku ya kwanza utaogaje wewe?
Du.
Maganda ili
Ile siku moja baada ya procedure ndio anakuwa
Hiyo una roho. Hivi wakati ndo umeshtuka sasa baada ya kupigwa hiyo sindano sijui ya ganzi sijui kuuliwa mwili mzima. Maumivu uliyopata ni maumivu ya aina gani?
Ni joto ama ilikuwaje maumivu? Kwanza hivi niliumia nilikuwa nienda kutembea.
na pale unakuwa unalala. Kwa sababu hata ule uamkaji wake hauamki tu kirahisi.
Nililala. Huwezi kuamka kwa sababu mwili
Usingizi unakuwa unatoka kidogo kidogo. Yaani unaamka unalala tena.
afu nalala tena.
Yaani unaweza ukaongea hata dakika 2 umelala.
Kwa sababu umetoka kuzimishwa muda mrefu.
Kwa sababu dawa bado zinakuwa mwilini, ila kadri muda unavyokuwa unaenda ile hali ya usingizi unakuwa unapotea.
Haji naumia, nisimame sijui.
Sasa hamna shida hizo yake si dawa tayari.
Bana maliza. Naumia sana.
Sawa.
Nitoe masiala, yale magoti yanauma wewe.
Gigi.
Ngoja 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 ngoja. Sasa nisaidie kumnyanyua.
Basi Gigi nione hata mimi, hata kama hutaki nionyeshe kwenye kamera, nione hata mimi.
Ngoja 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 ngoja.
Sitaki makelele.
Simama.
Babake.
Hapo ujue tayari ujue kimetokea. Haki ya Mungu tena. Kweli haki ya Mungu.
Kimetokea kinini?
Kishepo kama cha Betina. Ni Betina ni Zena yule. Anakuaga na
Asante. Aya, nenda.
Sasa hapo atafanya tu, yani ni juzi. Lakini kadri siku zinavyokuwa zinaenda, mafuta sana kwa yana nini?
Linazidi tena.
Yanaanza kutawanya mwili.
Sitaki bana, wajua usiwachie huyo na wajua.
Ah, Gigi, una kipi cha kuambia watu? Hivi umesema ni vinani, ni vichokoleti?
Huyu nacha kuambia tu nimewatuma.
Wanaoamini kama hujafanya surgery, nawaambiaje?
Wasiamini tu, waishi maisha yao. Tu una hela utaamini.
Kitu gani unatamani tena ufanye surgery ya wapi? Yaani ukiachana na hiyo, kama ukiamua kufanya tena.
Sajali ya ndoa labda. Nendeni bana.
Basi sawa. Nitakuja tena. Hivi muda wa kuangalia ni saa ngapi wagonjwa?
Kwa sababu hapa ni
Afu next time wakija naomba wasiingie na kamera.
Sasa leo nishakuja na kamera, nikija tena nitakuja na kamera basi. Siwezi kuja tena na kamera.
Nenda bwana. Hata ni huyu akija kabisa usimruhusu.
Kwa
na asante.
Anataka ana kamera kwenye cheni.
muda kuja kuangalia wagonjwa mwisho saa ngapi?
Hapa kwa kawaida sisi ni mwisho saa 11 muda wa kazi.
Okay.
Ila muda kuangalia wagonjwa, ila kwa kipindi hiki hapa wengi wanakuwa katika procedure.
Sisi ni private.
Kwa hiyo kunakuwa mtu tu kuja kuangalia wagonjwa. Kama hivi kwa kuwa yuko humu kunakuwa na muda maalum.
Ah, jamani. Hali.
Basi sawa, Gigi, pole.
Nenda bwana.
Nitakuja tena kesho Jumatano. Kesho niko busy.
Aya, aya, aya.
Nitakuja kutoka natoka lini?
Ukija next time uletee mgonjwa vizawadi, usio kuja kula samaki wangu.
Sasa mimi sijui unakula lini. Hapo ndo nani kashaniambia.
Dokta, mimi nakula chochote mwambie.
Mko ofisi ya mgonjwa kutoka na kwa kanenepa sana.
Ondoka bwana.
Ndio maana mabadiliko kwa
Irudi unajua zito najifunika kwa kijana.
Basi ngoja nichukue simu yangu. Basi Gigi pole. Nikulete nini sasa nikija? Nakuja Alhamisi.
Hawaelewi. Hebu nitoe balcony achana hiyo.
na
Tuondoke hapa. Mpeleke huko.
Poa Lari. Sasa poa, poleni, mbaki salama.
Ai!
pole pole.
Nimejitonesha.
Yangu.
Showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho.